Wanasali watu 500, wanasali watu 1000, lakini hawana mfumo wa maisha. Wataendelea vipi watu hao? Wataendelea vipi? Mnakuja kazi yenu kusali tu, Allahu Akbar, mnaondoka. Ule umoja wenu aliyoutaka Mwenyezi Mungu uwepo wa kiimani. Mnakuja mnasali pamoja, mna imani. Ukitoa 10,000 yako unaitoa kwa imani, ukipokea unaipokea kiimani. Unaacha kuishi maisha ya mfumo, unaishi kivyako vyako wewe na familia yako, na ndani ya familia yako pia huna mfumo wa maisha. Lakini watu waangalieni, tuwatazame. Lazima tukiambiwa tazameni, sisi tuna macho, mwenye macho ndio anaambiwa tazama. Kama una macho utaambiwaje utazame? Tazama. Lakini macho haya hayasaidii bila ya akili yakazingatia. Kwa chuki sasa, wewe hutaki kuishi katika maisha ya mfumo, inafika mahala unazidiwa katika kila jambo, unaanza kujaa chuki. Unaona wenzako wanaendelea, wanakula raha, wewe unaanza chuki, mwisho unasema liwalo na liwe. Kwa nini nasema liwalo na liwe? Kwa sababu ya ghafla, kwa sababu hujitambui. Unaona wewe huna unachopoteza, liwalo na liwe. Kwa hiyo sisi tumeandaa kongamano siku ya Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni katika ukumbi huu wa Sapaya. Wenyeji watawaeleza vizuri, watawaelekeza vizuri kufika pale. Lakini mimi ninachowaita mje kwenye kongamano, tukae tafakari kuhusu amani, tutafakari kuhusu viashiria, tutafakari kuhusu kwa nini watu wanafika mahala wanakata tamaa, hawaoni raha ya maisha. Tuwaonyeshe fursa. Fursa ziko wapi? Fursa ziko wapi? Fursa moja ni watu kuishi katika mfumo kama waumini ndani ya msikiti wenu, kiuchumi, kiafya. Leo msikiti, waangalieni ambao wanaishi kimfumo ndani ya jamii, muone maisha yao. Mtaanza kuwahusudu, mtaanza kuwachukia, mtaanza kuwasema maneno mengi, mtayasema kwa sababu hamtaki kuzingatia. Kila neno utasema wale hivi, wale hivi, wale hivi, kwa sababu wewe hutaki kuishi kimfumo. Na warudisha katika mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti An-Nabawi. Leo mtu ana shida hapa, anatoka anakwenda msikiti wa 50 huko, anakwenda kuomba apate msaada. Wale watakusaidia nini maskini? Wewe unataka usaidiwe na watu wako msikitini kwako. Msikiti lazima uwe na akaunti ya kusaidiana, mnajuana. Utamsaidia mtu kweli kwa sababu unamjua. Leo ukiwa na akaunti ya kukopeshana msikitini, tunayemkopesha tunamjua yeye na shughuli zake anazozifanya. Tukiweka utaratibu wa kutoa elimu msikitini ya uchumi, leo hapa karibu tuko watu 800, watu 1000, atakosekana mchumi humu ndani, mtu wa kuelezea uchumi. Tukampa nafasi akawa anatueleza uchumi ni nini, tukampa nafasi ya kumuuliza maswali, kwa nini sisi tunafeli? Kwa sababu lazima upate ushauri. Wenzako wanapeta, wewe unarudi nyuma kila siku. Kuna vitu unavikosea. Hata simama mtaalamu atakueleza, wewe shida yako 1 2 3, ndio maana uko hivi. Leo msikiti hauna hata famasi ya msikitini. Hii famasi ya watu wa msikitini imefika mahala huna pesa. Muda unasema shida bado tayari huna pesa, Lakini unataka dawa, daftari liko pale, unakwenda unasaini. Kama huna pesa utakuja utalipa, unajulikana unakaa wapi, utatumia dawa kwa dozi, kwa muda, na mifano iko mingi tu. Kwa hiyo nchi hii kuna baadhi ya mambo lazima tuambizane. Bila kuambizana mambo hayo yanaleta chuki. Kwa hiyo mtu akikueleza kidogo tu unachukia, akikuhamisha kwa makusudi, anachezea mashairi yako, hisia zako, akizichezea unaona kumbe ni kweli, wakati kumbe ni uongo. Kalimatu haqqin urida biha albatil, jambo linaweza kuwa la kweli linapopelekwa kimsingi, lakini mtu analitumia kalimatu haq katika njia ya batil kukuhangaisha na kukusumbua, na hatimaye inasumbuka jamii nzima. Leo baadhi ya nchi wamechezewa kidogo tu mashairi yao kwamba riziki yako iko kwa fulani, fulani ndio anayekunyima wewe usile, fulani ndio anakunyima wewe raha duniani. Mtu anayabeba, anaona fulani yule ndiye ambaye ananifanya mimi naishi hivi, sasa ngoja atanitambua. Anachukua jiwe, anachukua na. Karibuni katika kongamano hilo, tuambizane, tushauriane, tuwekeane maazimio, kwa sababu hili jambo la kwetu. Dunia ndio iko hapo sasa hivi. Bila ya kuidiriki dunia tutafika mahala tutajuta. Lazima tuidiriki dunia, tuione inakotoka, inakokwenda, lazima tuione, tuihami, tuiwahi haraka, ili tuweze kupata salama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitukusudia katika kutuleta hapa duniani, ili tuweze kumwabudu, tuweze kusaidiana wenyewe kwa wenyewe na tufanye mengi aliyotutaka Mwenyezi Mungu tuyafanye. Karibuni sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.